Yes, what's up, mambo vipi? My name is Nahida and right now tunaenda kupiga story mbili tatu na MABANTU. Unajua MABANTU wewe? Sponsor NIACHIE MAI WANGU. Au sio bwana? Stick on. Okay, right now niko na watu wakubwa sana katika muziki. Yani wewe huwezi kuwataja MABANTU. Wasikilize, kuna mawili matatu ambao wataongea kuhusiana na game, lakini pia ngoma yao ambayo wewe unaifahamu na unaipenda sana, au sio bwana? Mambo vipi?
Si wanapenda kubang nyuma na mlima Meru so kichuguu na kwa kifua kaka funga vitunguu navyosimamishaga ka stendi kuu
We mai wangu.
So kinambia ni come na come true.
sponsor NIACHIE MAI WANGU.
Like wow guys, mmependeza mno. Jamani, hii outfit, hii midondoko hii, nani anasawazisha yani?
Bwana anaitwa Mkali Boy Kuntu. Mkali Boy Kuntu yupo Sinza, our brother, we are family, ni mtu ambaye ndo anashughulikia kila muonekano wote wa MABANTU, wa Mo, wa Twa unaoona ni basi 99% au 100 nzima huwa ndo anasimamia yeye. So anaitwa Mkali Boy Kuntu. Yeah.
Ya, kwanza hongera sana ngoma ambayo mmeitoa sasa hivi na bang kila sehemu. Naona katika jiwe la mwezi mmekuwa top la wiki.
Asante. La wiki. Fresh.
Mmetisha jamani. So mchezo.
Fresh, fresh, fresh.
Hebu tuambie idea behind sponsor NIACHIE MAI WANGU. Kuna story ambazo tunazisikia kuhusu labda kwa Whozu, ilikuwa hivi, mshike mshike, tunataka story kamili sasa nyinyi mna yapi ya kuongelea?
Ama it's a bless tu, Mwenyezi Mungu kabariki, katupa idea, imekuja tukaona tuiandikie inaweza kaa na kitu kwa jamii, na kweli tumefanyia kazi, imekuwa na kitu kwa jamii, jamii umeipokea, media umeipokea, mtoto mkubwa, kila mtu akaipokea kwa ilivyomgusa yeye. So mimi na imani ni nyimbo ya jamii kwa ujumla. Ujue mziki sikufichi ni mtaa. Mtaa ukigusa mtaa umemaliza. So mimi na imani ni nyimbo ya street, nyimbo ambayo imegusa jamii kiukweli, ndio maana imekuwa hivyo. So story nyingine yote sio labda nani nani, hapana.
Wakati mnaandika hii mistari kwenye ngoma yenu, tumeona mmemshirikisha Young Lunya. Ilikuwaje idea? Kwa nini hamjachagua msanii mwingine wote wa hip hop?
Lunya cha kwanza ni brother, alafu ni mtu ambaye tuna uzoefu naye kwa sababu tulianza kufanya naye kazi tokea tukiwa bwana naye. Sisi tulianza naye kipindi kile tunaso tulianza kule. So tunajua uwezo wake na tulianza naye katika No Love No Stress. Ni mtu ambaye tulishirikiana naye vizuri na kwa nguvu yake na kwa nguvu ya Moni pia na kwa nguvu zetu pia Mungu alijalia nyimbo ikafika trending. So ni mtu ambaye tunamwamini na tukaona si vibaya kumshirikisha katika nyimbo ya pili kwa sababu alifaa na alitakiwa kukaa mule.
Okay.
Yeah.
Kuna vitu ambavyo vinaongelea, nataka kufahamu sasa hivi mko kwenye management gani? Kuna mtu ambaye anasimamia kazi zenu ama mnakuwa mnajiendesha wenyewe?
Ai bwana, sikufichi sisi mtaa, cha kwanza kabisa mtaa. Mtaa sisi mameneja wetu, mabosi wetu ni mtaa, na kila mdau ambaye anaamini MABANTU wana kitu, special bro, Soudy Brown ni mtu ambaye anaamini kupitia muziki wetu, ni mtu ambaye ana support, au sio? So tunaweza kumuita boss pia. Wewe hapo ni mtu ambaye unaamini kupitia muziki wetu, kuwepo na sisi hapa, hii ni support kubwa sana kwetu. So sisi tunaamini sana kupitia support ya tunaopata kwa kila mmoja wetu hapa duniani. Anaitia nguvu yake au anaiongea kitu chochote, anatunenea lolote jema kwenye muziki wetu, basi huyu ni boss wetu. Tuna mabrothers tu wakina Abu, wakina Jombi, yani ni mabrother ambao tulikuwa nao toka before huko. Hao wakina Mkali Boy, wakina Gachi, wakina ni watu ambao wanaamini kupitia muziki wetu na ndio maana tupo pamoja na tunafanya kazi. So hatuna management labda sisi kusema na. Ni mimi na imani ni hiyo tu bless za Mwenyezi.
Jamani, tunaona watu wakiwa katika makundi tofauti wakishirikiana kutoa ngoma, lakini baadaye from nowhere watu wanaachana. Hebu tuambie kwa kwenu nyinyi imekaaje? Ni watu ambao mmekuwa pamoja ama ni kitu ambacho mmekutana tu kwenye kazi?
Mimi nafikiri kila kitu waga anapanga Mungu. Yaani mpaka kufika hapa bila Mungu basi na imani tusingekuwa hapa kwa sababu MABANTU sisi tuliunda kitu MABANTU tokea 2013, lakini Mungu katulinda na katujalia mpaka leo hii bado tuko pamoja na la kumshukuru Mungu. Yanatokea mambo madogo madogo, lakini sio yale ya kukwazana mpaka tukasema oh, tumekosana sijui tumevunja nini. Hapana, ni hali tu za binadamu, kasoro zake za Twaha na kasoro zangu mimi pia. So tushajuana na kila mmoja kashajua kasoro mwenzake. So na makundi pia yaliyopita alikuwa ni funzo kwetu. Kwa hiyo tulijifunza vitu vingi na tunazidi kujifunza vitu vingi. Kuna mipaka ambayo tumejiwekea, tumesema kuna vitu fulani tutafanya, lakini kuna mipaka fulani tutaifanya ili mradi tusije tukaleta kitu chochote kibaya kwa MABANTU ya.
Okay, kuna wasanii ambao wanakuja sasa hivi, kila mtu anatoa lebo, anakuja na album, sijui anatoa ngoma sijui mbili tatu.
Ndio.
Sasa hivi nataka tujue nyinyi hapo sasa hivi ni watu wenye majina makubwa, wasanii wakubwa sana.
Ndio. Ndio.
Kuna album yote ambayo tutegemea ambayo itakuja kutoka kwenu?
Ai, nisikuongope kusema kweli, wala nisiongopee mashabiki zetu. Masuala ya album si nini, hapana, bado. Imani ni Ni wakati sahihi wa kuenjoy flavor yetu kwanza, kutujua mu ni nani, sio ni nani. Unajua sasa hivi muziki ni biashara, au sio? Unapoachia albamu moja kwa moja na bila kuhakikisha kama mtu wako alikuwepo Sumbawanga anaipataje nyimbo yako, au kama nyimbo yako kweli imefika Sumbawanga au imefika kwa vijiji vinaenda labda Somanga au wapi wapi, kuto kujua muziki wako umefika huko, afu unaachia nyimbo yenye albamu yenye nyimbo labda 10, kiukweli kwenye biashara au na sisi tunakwambia kabisa tufanye kazi kama kwenye management kama inasimamia inalipa pesa, tuna watu ambao wana support tu, wanatoa nguvu zao au walipi, au sio? Au ma photographer wetu, si ma producer wote, sisi tunafanya kazi nao kifamily. So leo unapomkeshesha mtu kumfanyisha albamu, au sio, analala usiku mzima afu inakuja haileti matunda ambayo yale mnayotarajia, inakuwa sio. So mimi na imani kwa sasa hivi ni kipindi ambacho cha kuhakikisha mtu alikuwepo Sumbawanga, alikuwepo wapi, aijue Mabantu kabisa ni wakina nani. Mabantu fike huko kwanza, then kishafika huko tuna kila sababu ya kuachia albamu na kuwafikia kwa watu, yani watu kwa uharaka na kwa pamoja. Leo tukiachia nyimbo hizo tutakuwa tuna imani kabisa hazitotuletea nini yale tutakayotaka sisi.
Okay, ule utaratibu ambao mnatumia katika kuandika nyimbo, mnakuwa mnakaa pamoja ama kila mtu anaandika mistari yake then mnaungana, mnakusanya, mnafanya kitu, inakuwaje?
Mara nyingi huwaga anaanzaga mwenzangu kuandika na ananiletea mimi kitu. Jue anapoletea mimi kitu kwamba ananiamini pia kwamba tuchambue kwamba ni kizuri ama kibaya. So mara nyingi idea huwaga na nyimbo nyingi nyimbo ambazo zimefanya vizuri sasa hivi idea nyingi zimetoka kwake. So huwaga tunashirikishana, naweza kumwambia ah, bwana hiki hakijakaa sawa tuweke hiki, hiki hakijakaa sawa tuweke hiki, kwa sababu ni kitu chetu tena. Yeah.
Okay, tuje kwenye upande wa mahusiano. Kuna mtu yote ambaye sasa hivi anamiliki?
Why mahusiano? Why mahusiano? Why mahusiano?
No, kwa sababu mahusiano ndo yana run dunia jamani. Mapenzi ndo kila kitu sasa hivi. Usiniambie wewe hapo ulipopendeza hivi hakuna baby mama pembeni.
Nikwambie kitu sasa. Unajua mapenzi ya Mwenyezi Mungu, mimi sikufichi dadangu, mapenzi ya Mwenyezi Mungu, mapenzi ya mama au sio mapenzi ya mashabiki. Ukipata hayo mapenzi kwa msanii, kwa sababu mimi ni msanii nasimamia upande wangu. Ni ukipata mapenzi matatu, ukipata mapenzi ya Mwenyezi Mungu, ukipata mapenzi ya wazazi, ukipata mapenzi ya mashabiki. Na nikuongezee na ya wadau, nikimaanisha wadau media nini, automatically kila kitu kinaenda sawa. Trust me.
Are you sure?
Muulize mtu yote alikuwa kwenye entertainment. Yaani ukipata mapenzi yao matatu hayo. Anasema ukipata mapenzi yao matatu hautotaka kabisa mapenzi mengine hayo. Ya kwa ziada tu, ila mimi imani mapenzi.
Sasa wewe unaishije kama unapata mapenzi matatu tu, eh? Okay, twende kwenye lebo. Je, mnatamani kuwa sign na lebo kubwa ama ni vigezo gani ambavyo nyinyi mnavyo kwamba lebo itakuwa sign mnakuwa mnaangalia?
Ajibu
Lebo. Mimi sikufichi dadangu. Yaani wewe tu mtu yote tu sasa hivi akiniambia tu Mabantu inabidi muingie kwenye lebo, automatically tu huenda tungekuwa na management kwanza. Ile Mabantu jisikie mpaka sasa hivi haina tu management, au sio? Tunatamani kufikia huko kama patahitajika. Kila kitu anapanga Mwenyezi Mungu. So kuwepo hapa ni Mwenyezi Mungu ndo ametaka tuwe. Tulikuwa tunatamani na sisi tuwe kwenye management, tufanye baadhi ya vitu fulani, tufanye hivi. Ila na imani wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Unaambia siku zote kipende chako hata kama kidogo. Sikufiche dadangu, ni kipende chako hata kama ni kidogo, kipende. Kuliko nisemaje, ila kipende chako hata kama kidogo kiheshimu, kitakuja kukupa heshima kubwa sana baadaye. Kipende chako.
Okay.
Trust me.
Tumeona scandals ambazo zinaendelea katika mitandao ya kijamii. Kuna mastaa wengi wakubwa wanafanya vizuri kwenye game lakini wanatumia kiki, wanatumia ma scandals. Nyinyi ujio wenu umekuja wa kitofauti. Je, baadaye tutegemee nini? Yani
Skendo, nikwambie kitu, skendo sio nyimbo, au sio? Skendo sio nyimbo. Sababu labda tutegemee vipi baadaye kuna skendo? Ah, no. Skendo sio nyimbo. Tunajua baba yetu ni mtu ambaye Sudi, but tunaamini sana kwenye kazi na tuna experience ya hivi vitu. Skendo nini tuna experience navyo, au sio? Tunaelewa hivi na faida gani na hasara gani. So mimi na imani kwenye muziki.
Okay, nyinyi mnaishi pamoja same place ama kila mtu na same?
Same place.
Kwa hiyo kila mtu anajua tabia ya mwenzake.
Of course.
Hebu niambie kitu gani ambacho hapendi, yani unajua kabisa hiki, yani hiki nikimfanyia, yani hiki labda, yani kitu ambacho Watanzania wangependa kufahamu kutoka kwake tofauti, yani ambacho hakipendi.
ambacho hapendi mwenzangu nikimfanyia. Mara nyingi huwaga hapendi napotoka nje ya muda. Mimi huwaga ni mtu wa slow slow sana. So yeye huwaga ana mind sana, anachukia. Unaweza ukaenda hata kwenye gari umeingia hivi mtu kafura huyo, lakini utafanyaje sasa ndo hivyo sasa tunarekebishana.
Tunaikana sawa kama hivyo, tunaendelea, Mungu anajalia.
Okay. Changamoto mnazoziface. Najua changamoto ni nyingi, hamna kitu rahisi, lakini zile ambazo zinasababishwa na wasanii wakubwa, labda nyinyi kuna watu ambao wasanii wakubwa wanawakatisha tamaa kwamba hamwezi kufika ama hamwezi. Unajua mwanzo wa kitu chochote ni mgumu. Na nyinyi sasa hivi mmefika platform nzuri, lakini kuna watu ambao bado mnawaangalia. So kuna vile ambavyo kukatishana tamaa. Ishai kukuta hiyo situation?
Mimi sikufichi sasa. Yaani kwa MABANTU tuliyopitia, au sio? Yaani changamoto tulizozipitia mimi naamini mpaka sometimes kuna vitu tukivikuta tuna hii sio changamoto hii. Yaani tushakuwa sugu tayari. So sisi tuna imani Mwenyezi Mungu yupo mbele yetu anatukingia kifua, au sio? Kwa iliyotokea, so mimi sister, hata niamini hata mwenyewe sister una vitu vyako mwenyewe unasema kabisa da, mimi kuna kipindi nilipitia situation hiyo nikasema da, kama mimi nitafika hapa kweli. So mimi na imani hiyo sio kwetu tu. Sisi sio labda ndo masteringi kusema labda mimi na imani tupo kwenye kipindi ambacho tupo kwenye changamoto ambazo zitakazotukuta sisi ni changamoto ambazo zitamkuta mtu mwingine yoyote yule. Kama wanaume au sio, au kama wapambanaji inabidi tupambane nazo na tuhakikishe tunafika kule. Sisi bwana, sisi tunamuomba tu Mwenyezi Mungu azidi kutupigania hivi hivi tufike huko, kwa sababu kiukweli MABANTU sisi ni wateke. Yaani sisi ni wenyewe tu, hatuna mbosi, sio hatuna management kusema ipo nyuma hapo labda si namna gani vipi, ila tuna imani tu kwa baraka za Mwenyezi Mungu, heshima tuliokuwa nao, nidhamu tuliokuwa nao, mimi na imani ndio ukiondoka nao hapa dangu utatumia da wale madogo wale wana heshima sana, wana nidhamu. Hiyo utaichukua na utaipenda kutoka kwetu. Na imani kesho kesho kutwa utatunenea mema, hata kama kuna mtu atatokea akasema da wale MABANTU bwana nimekutana nao wanavimba au sana namna. Mimi na imani hiyo tu, the way love tuliokuonyesha, hata sehemu nyingine ukienda kutunenea ni nini tosha kwetu.
Msanii gani ambaye mnamwangalia mkubwa ambaye you wish kwamba kesho kesho kutwa nifike ile sehemu ambayo kafika yeye?
Lengo special mimi lengo langu ni la MABANTU kwa ujumla, au sio? Kwa sababu nafanya mziki ndani ya MABANTU na naamini kupitia MABANTU, sio mimi binafsi. Natamani siku moja mtu akiangalia MABANTU afeel kila kundi lililokuwepo Tanzania, yaliyokufa na ambayo yapo au ambayo maybe hayapati, yani hayapo kwenye hii time ambayo sisi tupo. Natamani ukiona MABANTU uione kuna TMK family, au sio? Natamani ukiona MABANTU uone hata makundi ambayo hayajaja baadaye, au uone The Mafik, au sio? Sasa hivi meme haipo, uione Makomando, ukiangalia MABANTU, yani uone kila kundi ambalo ulikuwa unatamani ulilionaga au unatamani liwepo. So ukiangalia MABANTU usiwe mnyonge, uone makundi yote ambayo yalishakufa au ambayo unatamani siku moja. So hiyo ndo tunayoijenga. Tunatamani siku moja mtu tukiingia stejini, usishangae tu siku sisi tumeingia stejini tuka perform da mpaka Moro. Ushansoma. Why tutafanya hivyo? Kuhakikisha kutoa kiu zile za mashabiki, sababu makundi tu yapo machache sana, au sio? Na uwezo kuirudisha leo TMK family huenda, au sio? Uwezo kuirudisha The Mafik huenda, uwezo kurudisha Makomando ipo au ni hivyo. So tunatamani siku moja ukiona MABANTU ione hizo, yani uone hiyo flavor ya makundi mengine yote.
Okay. Msanii gani wa kike ambaye mnatamani mje kufanya naye kazi? Yaani mnatamani kwamba hii tukifanya naye kazi, tukimshirikisha katika hii ngoma yetu, it will go.
Wengi nao, mimi na imani wote ambao wapo.
Mmoja, tunahitaji mmoja. Watanzania wangependa ile favorite ambayo unajua kila mtu ana kile kipenda roho.
Sasa nikwambie kitu, wewe unaweza kumpenda ila mashabiki wakapenda zaidi ya. So yoyote ambaye itakuwa tayari kufanya naye na wakahitaji mashabiki zetu, watuambie sisi tunafanya naye, inawezekana.
Okay, tuje kwako sasa. Naona naongea sana, sijakusikia kwenye upande wako, au sio bwana? Sponsor NIACHIE MAI WANGU. Umejifunzia nini? Unajua kazi yote kuna kitu ambacho unatoka nacho kwamba hiki nimekifanya ndio nimekienda, lakini nimejifunza hiki.
Kwenye sponsor nimejifunza, cha kwanza nimejifunza kukubali ushauri wa mwenzangu, kwa sababu ni nyimbo ambayo mimi nilikuwa bado siamini sana, kwa sababu nilikuwa naona kwanza vitu kama vile vishanitokea, afu pia naona tumetoka katika nyimbo kubwa na alafu no stress kweli utapata ambayo itaweza ikaivuka ile. Nilikuwa naogopa, nilikuwa siamini, lakini mwenzangu alikuwa ananisisitizia na yeye hata mwenyewe hakuwahi kukata tamaa kuniambia. Yaani alikuwa ananikazia ile, ananiambia bwana mimi naiamini. So nimejifunza kuamini mawazo ya mwenzangu, huwezi jua pia. Ndio kama hivi Mungu akajalia nyimbo inafanya vizuri kila sehemu. So ni kitu ambacho kimenifunza mengi na inazidi kunipa funzo kwa sasa hivi tunavyofanya vizuri, kwa sababu kuna vitu ambavyo sikuwahi kupitia, kuna vitu ambavyo nilikuwa sivijui kabisa, lakini sasa hivi najifunza vitu vingi, napitia maisha mengi, nakutana na watu wengi, imeletea vitu vingi vikubwa.
Okay. Anything to say Last thing, nyi wawili naachia maiki muongee na mashabiki wa Tanzania. Hao ndio Mabantu na ngoma yao ya sponsor Niachie Mai Wangu. Hebu wasikilize, wana yapi ya kuambia.
Cha kwanza kabisa, Makorokocho TV, brother yetu Soudy Brown, tunakupenda sana, asante sana kwa nafasi uliotupa wadogo zako. Hatuna kitu chochote kusema labda sisi labda makomando sio ma sterling mpaka kuja kusimama hapa. So tunakushukuru umetuamini vijana wako na kutupa nafasi. So tunaomba ukapate kutunenea mema kila kesho, kila siku. Tunawaahidi mashabiki wanaotuangalia hapa tutakuja kuangusha. Wakituona sisi basi wa feel flavor ya kila kundi ambalo naliona hapa Tanzania au hapa duniani. Lengo letu ni kufika mbali sana, kufikisha muziki wetu mbali sana. Leo na imani watu watabeza tukisema labda Mabantu ni P Square wa Tanzania au P Square wa Afrika wajao. Mtu anaweza akabeza, but tunaamini hilo kama Mwenyezi Mungu atatujalia. So tunaombeni sana msapoti muziki mzuri wa Kitanzania, muziki mzuri wa Mabantu. Tunawapenda sana. Si wanapenda kubang nyuma na mlima Meru sa kichuguu, na kwa kifua kaka funga vitungu, navosimamisha kaka stendi kuu.
Mai wangu.
So kinambia ni kama Soudy Brown ni ajie mai wangu, Makorokocho ni ajie mai wangu, Wabantu ni ajie mai wangu, oya ni ajie mai wangu, si wanapenda kubang.
Mai wangu. Makorokocho niachie mai wangu.